Chuo Kikuu cha Moi, kitengo cha masomo ya udaktari kimefungwa kwa muda usiojulikana. Hii ni kufuatia mgomo wa wahadhiri chuoni humo. Mgomo huo umefanyika siku chache tu baada ya wanafunzi wanaosomea taaluma hiyo ya udaktari kuandamana.
Wahadhiri hao ambao pia ni madaktari wamekuwa wakivutana na serikali kuhusiana na malipo yao na nyongeza ya mishahara na marupurupu kwa kipindi cha miaka 2 sasa.
The major concern in the issue that has caused the lecturers' strike is the unpaid enhanced medical allowance that the university has failed to pay them over 2 years. That is since January 2017 to date, that's 2019, that's over 2 years. And this follows the signing of the CBA for doctors that was done then. So other places like Kenyatta National Hospital, MTRH, and county governments have already budgeted and paid doctors this particular due, but it has been unfair on the side of the lecturers that have not been paid these particular allowances as enhanced allowances.
Wahadhiri hao wanasema ulegevu wa serikali kushughulikia masuala yao imewafanya kusitisha shughuli zao, hali ambayo imesababisha chuo cha mafunzo ya udaktari kufungwa leo kwa muda usiojulikana. Wanafunzi hao wanasikitika kwamba hatua hiyo huenda ikawachelewesha kutamatika kwa kosi zao.
On the other side, I've seen the university just responding by closing down the studies, and which this particular action that they've been taking of closing the university and the likes has resulted into overstay of students in the university for up to 7, up to 8 years, 10 years.
Nikiripotia Jamvi la MBCI, jina langu ni Mary M. Muturi.